Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa namwita Mheshimiwa Deputy Prime Minister na Waziri wa Nishati Biteko, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo hapa bungeni leo na kutupa nafasi ya kumsikiliza mtoa hoja mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Dr. David Mathayo. Na kwa kweli nichukue nafasi hii vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda, na najua anayepaswa kuja kuhitimisha hoja hapa ni mtoa hoja wetu, mwenyekiti wetu wa kamati. Kwa kweli kwa moyo wa dhati nimshukuru na kumpongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya kuisimamia kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe utakuwa shahidi. Kweli wanasema ukongwe haivushi. Mheshimiwa Mathayo ukongwe wake na uzoefu wake kwenye kusimamia masuala mbalimbali sio tu tunayaona kwenye kamati, lakini hata kwenye maisha yake binafsi tunapokutana naye. Ndio maana sikushangaa kabisa nilivyoona wakati anakuja kuwasilisha hoja, waheshimiwa wabunge kwa sababu wanamfahamu walipiga makofi mengi sana. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wamempigia makofi sana leo kwa sababu najua uwezo wake. Lakini naomba nimshukuru sana vile vile makamu mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Kirumbe pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano na maelekezo ambayo wanatupa kama wizara kwenye kusimamia swala muhimu la nishati kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wamechangia mambo mbalimbali, na kwa sababu ya muda ninaweza nafasi ya kuzungumza machache kati ya mengi walioyazungumza. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, wamezungumza swala la umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la umeme linawakera waheshimiwa wabunge, linawakera wananchi, linamkera rais wetu, Nachotaka kusema hapa Mheshimiwa Naibu Spika, tunaweza kuwa na mipango mizuri sana ya kukabiliana na changamoto ya umeme, lakini muhimu sana hapa ni lazima kujua kwanza sababu ya changamoto hii ni nini. Sababu hiyo wanaifahamu waheshimiwa wabunge. Sababu ya kwanza, upungufu wa umeme, na sababu ya pili ni miundombinu tulionayo ya kusafirisha huo umeme. Sasa ya energy mix, vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme vina hali gani? Na ndio maana utaona tutazungumza mambo yote. Hatua ya awali tunayokuja kuzungumza, tutalitaja bwawa la Mwalimu Nyerere kama suluhu ya kwanza ya muda mrefu kwa kipindi ya kutusaidia tatizo la upungufu wa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyozungumza hapa leo, upungufu wa umeme tulionao kuwa kama mwezi wa 9 tulikuwa na upungufu ambao ulikuwa unaelekea megawatts 400. Ninafurahi kusema kwamba baada ya mvua kunyesha, ukarabati wa mitambo, kuongeza gesi kwa maana ya mgandamizo wa gesi, upungufu huo umeendelea kupungua. Hivi ninavyozungumza hapa kwa leo tuna upungufu wa megawatts 193 kwenye gridi ya taifa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya upungufu huu pamoja na kingine kilichotajwa na waheshimiwa wabunge kwamba kisingizio kilikuwa ni mvua. Ni kweli kwamba mabwawa tuliyokuwa tunayatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme yalikuwa yameshuka sana kiwango cha maji. Na mfano leo tunapata bahati kwamba uongezeko hilo tunaloliona linalodhibiti upungufu linatokana na kuongezeka kwa maji kwenye mabwawa hayo. Mtera kwa mfano, ambayo ilishuka mpaka ikafika mita 689, kwa taarifa ya leo tumeshafika mita 695, bado mita 3 tufike kwenye kiwango cha juu kabisa cha uzalishaji wa umeme kwenye bwawa letu la Mtera. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Lulida na waheshimiwa wabunge wengine, waheshimiwa wabunge, upungufu huu utasababishwa vile vile na ikolojia tulionayo kwenye vyanzo vyetu vya maji. Sisi kama serikali hatujakaa pembeni na kulalamika. TANESCO kama mshirika tumeamua Tuwe mbele kwenye kusimamia mazingira na vyanzo vya maji ili tuvipe uhakika vyanzo vyetu vya maji. Tatizo hili tunaloliona leo lisiweze kuwa la kujitokeza kila baada ya muda, na ndio maana tumetengewa na bunge lako. Kuanzia sasa tutakuwa na bilioni 5 pamoja na mamlaka nyingine za serikali kwa ajili ya kufuatilia vyanzo vyetu vya maji, kuwe na maji ya uhakika hasa kwenye maeneo ya Mtera na Julius Nyerere ili kusiweze kukauka. Naibu Spika, kwenye upande wa miundombinu tunafahamu waheshimiwa wabunge, tunayo changamoto, ni lazima tukubali kuwekeza. Na uwekezaji kwenye nishati kwenye miundombinu ya umeme si jambo la leo kesho linatokea. Ni kweli tuna kiu kwamba matatizo haya yatoke leo, lakini ni ukweli pia kwamba tunahitaji muda kwa ajili ya kuwekeza na kusimamia hiyo miundombinu. Kujenga laini moja ya umeme si chini ya miezi 12, laini ya kusafirisha umeme mwingi. Lakini nchi hii tuna vituo vya kupoza umeme pungufu na mahitaji tunayohitaji. Tunahitaji kwa nchi nzima zaidi ya vituo vya kupozea umeme 231, lakini tuna vituo hivyo 171. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, alichokizungumza Mheshimiwa Msukuma na wabunge wengine kwamba kuna laini ndefu sana mahali fulani, hata kama ni tawi likaanguka litawatoa wananchi wengi sana kwenye grid. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali inafanyia kazi, tumepata fedha na tunashukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa. Tunajenga vituo hivyo na tunabadilisha laini nyingine za zamani kuweka laini kubwa zaidi. Ningeweza kuzitaja laini kwa laini, vituo kwa vituo, lakini kwa sababu ya muda ninachelea nisije nikapata. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kuna tatizo la vandalism, uharibifu wa miundombinu. Nitawapa mfano waheshimiwa wabunge. Kwa mfano kanda ya Pwani, kwa maana ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kuna changamoto kubwa ambayo tunahangaika nayo kwa sasa. Hata hizi transformer tulizonazo katika kipindi kifupi zaidi ya transformer 87 zimeibiwa. Na katika 87 hizo ikiibiwa itawatoa wananchi wengi sana kwenye umeme. Lakini wananchi watakachokiona ni kwamba ni tatizo la TANESCO. Nataka niwahakikishie kwamba wale wote wanaodhani kwamba wataendelea na mchezo wa kuiba transformer, kuhujumu transformer, siku zao zinahesabika. Na wakitaka kujua hilo wawaangalie wale ambao tumewakamata, hatua gani zinachukuliwa. Kwenye swala la gesi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunahitaji gesi kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini ni ukweli vile vile kwamba mgandamizo wa gesi umepungua. Tumefanya nini kwa ajili ya kuhakikisha hilo jambo linakwisha? Mheshimiwa Naibu Spika, mmeona hata juzi tulieleza kule Madimba tunafanya utaratibu wa kuongeza compression ya gesi na fedha zimeshapatikana. TPDC pamoja na MNP wanafanya kazi ya kujenga ule mradi kuongeza kiasi cha gesi kiweze kutusaidia. Lakini vile vile mradi wa Ntori ambao ulisubiri kwa muda mrefu, na wenyewe tunajenga bomba jingine la kuongeza gesi kwenye pipe yetu tupate gesi nyingi zaidi ya kutosha. Na muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika, nyingine inayohitaji umeme zaidi. Ni kweli alivyosema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa kamati kwamba pamoja na Julius Nyerere kuwepo itatupa brief ya muda fulani. Baada ya muda huo umeme hautatosha. Na hautatosha kwa sababu gani? Tunaongezeka kwa idadi ya watu, viwanda vinaongezeka, na wachimba madini na wao wamejua kutumia umeme kila mahali. Kwa hiyo utaona mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Sasa tuna miradi ambayo tunaendelea nayo, ndio maana mtaona tumesaini Malagarasi sasa hivi kwa ajili ya kujenga mradi wa Malagarasi ambao toka mwaka 82 unasubiri. Ruhuji, Rumakali, miradi yote hiyo tunaijenga kwa ajili ya kuongeza energy mix. Na hata kwenye renewables, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza kujenga mradi mkubwa wa sola kule Kishapu wa megawatts 150. Tunaanza kujenga miradi vile vile, tunakamilisha mazungumzo kwenye miradi ya upepo ili na yenyewe iweze kuingia kwenye grid. Tunaangalia kila mahali ambako tunadhani tunaweza kupata hata kama ni megawati moja iwepo kama chanzo, itupe uhakika, itupe nafasi ya kufanya matengenezo kwenye miundombinu tulionayo. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wakati uweze hata kutengeneza miundombinu. Kwa nini? Mahitaji ya umeme ulionayo na uwezo wa kuzalisha viko pale pale, tena vinatofautiana. Kwa mfano Pangani tulipata tatizo, maji yakaingia kwenye mgodi, Pangani nzima ikaenda off. Ilivyokwenda off maana yake ni nini? Mkoa wa Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha ikaathirika. Kutengeneza kile kituo kimoja imewachukua zaidi ya wiki 3, kwa sababu ni mgodi, maji yameingia kule chini, kituo kizima kimeanguka, hakiwezi kuzalisha umeme.
Ninachotaka kusema Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba serikali inafanya kila linalowezekana kutuondoa kwenye hii changamoto. Mambo mengine yatahitaji muda, lakini mambo ya muda mfupi tunayo, tunayafanyia kazi, lakini tukubaliane pia kwamba kuna wakati mwingine wataona umeme unakatika, si lazima kwamba kuna upungufu wa umeme, wakati mwingine ni miundombinu imepotokea shida. Nitatoa mfano, wakati mvua zinaponyesha mikoa ya Katavi, hata mikoa ya kaskazini, lakini Dar es Salaam kuna mahali ambako mvua imepeleka nguzo kubwa zinazosafirisha nyaya. Wakati mwingine niliona vijana wetu wenyewe wa TANESCO wanabeba nguzo kwenye matoroli ya punda. Kwa nini? Hata barabara yenyewe ya kufikia kwenye eneo la kwa ajili ya kurescue hawawezi kufika, lakini wanafanya kila wanachoweza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Ninachotaka kuhakikishia waheshimiwa wabunge na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge, uzembe ndani ya shirika letu la TANESCO hauwezi kuvumiliwa. Inawezekana tusitangaze tumechukua hatua gani. Tunachukua hatua za ndani kila inapoitwa leo. Mtu yeyote ambaye anatukwamisha mahali fulani, tunahakikisha kwamba yeye anakwama kwanza kabla ya wananchi kukwama. Wananchi wanachotaka ni umeme. Ningeweza kuzungumza idara kwa idara tumefanya maboresho ya namna gani, si muhimu kwa sasa. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika nataka niwahakikishie kwamba tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, tumepewa maelekezo pamoja na kamati hii ambayo imetoa hoja hapa kwamba tukashughulike na matatizo ambayo ni udhaifu wa kiusimamizi. Yabaki yale ambayo yana sababu za kujieleza, lakini kama kuna mtu anatukwamisha basi tuone namna gani tunashughulika naye kwa haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati nataka kumalizia tu kwamba kwa wakandarasi wetu wa umeme vijijini, nimemsikiliza Mheshimiwa Ndaisaba na wabunge wengine, mkandarasi yoyote ambaye hajamaliza mradi kwenye miradi hii inayokuja hatumpi kazi. Hilo lilishazungumzwa na mimi sitanii. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tumetake stock wakandarasi ambao wana underperform wote wale hatuwezi kuwapa mradi mwingine. Tutashughulika na wale ambao wanaweza kufanya kazi, hao tuwape kazi nyingine ili waweze kufanya kazi zaidi. Hivi tunavyozungumza tunamalizia vijiji tu kwa asilimia 95. Tunakwenda kwenye vitongoji, tuna vitongoji 64,000, tumeshaweka vitongoji 32,000. Hivi ninavyozungumza vitongoji tuna asilimia 50.1 tumepeleka umeme. Kuna changamoto moja ya kuamini kwamba umeme ukifika mahali fulani basi siku hiyo hiyo utaenea kila mahali. Tupeane muda, kwa sababu kazi ni umeme ufike mahali fulani, halafu inakuja hatua ya pili ya kuwapelekea wananchi. Na jambo la connectivity ni jambo la muda mrefu. Hata Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, Dar es Salaam pamoja na kwamba tuna umeme kila mahali, lakini asilimia karibu 80 ya wananchi wa Dar es Salaam hawajaunganishwa na umeme. Huwezi kusema kuwa Dar es Salaam haina umeme. Kwa hiyo tupeane muda tuweze kulifanya hili jambo, na nataka niwahakikishie kwamba waheshimiwa wabunge tunalifanyia kazi kwa nguvu zetu zote. Ningependa kuzungumzia mambo ya Fromita, Mheshimiwa Tabasamu amelizungumza, lakini nakushukuru sana kwamba Fromita unayozungumza Mheshimiwa Tabasamu tayari tumeshaibadilisha, tuna Fromita mpya. Na nataka niwakaribishe waheshimiwa wabunge na kamati yote, kama mtapata nafasi mwende mkaone upakuaji wa mafuta unavyofanyika kwa kazi, lakini tutaongeza vile vile miundombinu mingine ya kupakua mafuta ili tuweze kuongezea kasi. Mama Lulida amezungumza kwa uchungu sana kwamba haya mambo mnayafanya ya gesi, lakini mnafanyia Dar es Salaam, mnafanyia Dodoma. Nakubaliana na yeye. Nimeenda mwenyewe Mtwara, nimeenda mwenyewe Lindi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wakati wananchi wanavyolalamika, malalamiko yao pengine ni katikati ya mawasiliano yetu. Tunawasababisha wananchi kwa sababu hawajui, wanaona ni kama hatufanyii kazi. Kwa mfano, tulisaini mradi wa Ntorya kwa sababu yule tuliyempa nafasi ile ni lazima tusaini ili aende akafanye financing. Muda ulikuwa hautoshi kumobilize watu kule Mtwara kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli isingetosha. Tukakubaliana tukutane mahali pengine nje ya Mtwara. Nataka nikuombe mamangu, tunakuja Mtwara, hatuji kwa sababu ya miradi ya gesi, lakini tunakuja na mradi vile vile wa kufunga mtambo mpya wa kuwapatia umeme watu wa Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, haingii akilini watu ambako gesi inatoka wao umeme wao ni wa mashaka. Tumeamua kuchukua mtambo Ubungo, tunawapelekea watu wa Mtwara, na tayari hivi ninavyozungumza mtambo umefika. Kuna watu walituletea sayansi haiwezekani, sijui utaratibu gani, tukawaambia pelekeni mtambo, tutakutana na matatizo hayo mbele ya safari, wananchi wa Mtwara waweze kupata umeme. Mheshimiwa Rulida pamoja na wabunge wa Mtwara na Lindi, nataka niwahakikishie kwamba tunakuja Mtwara, tutawaambia na mipango tulionayo kwenye gesi ya kubadilisha hata livelihood ya watu wa Mtwara ambako gesi inatokea, wafanane na gesi wanayoichimba, kwa sababu hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nimalizie tena kuwaomba waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Getere, jambo la transformer Nalichukulia kwa uzito mkubwa. Na mimi nataka nikuhakikishie baada ya hapa tukutane, nitakupa mpango wote wa kupeleka ile transformer kwa ajili ya kufanya marekebisho haya. Maeneo mengine haya, Mheshimiwa Naibu Spika, mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge, tunaomba tena tumpongeze sana kwa usimamizi wake, lakini ninajua pamoja na taarifa aliyowasilisha hapa na mapendekezo aliyoyachukua aliyotuletea hapa, sisi kama Wizara ya Nishati tutayachukua yote kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Nisingependa kusema kama nahitimisha hoja kwa sababu yeye atakuja na maelekezo maalum ya Bunge, mimi nasubiri hayo tuweze kuyachukua kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi. Mwisho kabisa, ninawashukuru sana wajumbe wa kamati, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kweli kwa kuwa na uchungu na swala la umeme wa nchi yetu. Nataka niwahakikishieni kwamba tuko karibu na mwisho. Tuko karibu na mwisho. Hili jambo litapungua kwa kiasi kikubwa. Kuna maeneo mengine yanahitaji muda. Kujenga line kunahitaji muda. Kubadilisha conductor kunahitaji muda. Lakini nataka niwahakikishie cha kwanza cha kusolve ni kuwepo kwa umeme. Tukipata jambo la uwepo wa umeme unaokidhi haja, jambo la usafirishaji na usambazaji ni jambo la pili ambalo tutaendelea nalo kila wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa maneno ya faraja na matumaini makubwa ya kuendeleza uchumi wa taifa letu. Asante sana. Sasa mwita mtoa hoja.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.